Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa hii nafasi. Jambo la kwanza nitumie nafasi hii kwanza kuipongeza sana serikali, lakini kuipongeza wizara kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkifanya. Lakini pia nitumie nafasi hii kuzipongeza taasisi na vyuo vilivyoko chini ya wizara kwa kazi nzuri ambazo mnafanya. Hongera sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo ambalo wizara imekuja nalo la mabadiliko ya mitaala ni katika kutekeleza Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu swala la elimu ni swala la kikatiba. Na ukichukua ibara ya 11, ibara ndogo ya kwanza, inazungumzia kwamba kila Mtanzania, kila mtu ana haki ya kufanya kazi, lakini kila mtu ana haki ya kujipatia elimu. Ibara ndogo ya pili inasema kila mtu anayo haki ya kujielimisha na kila raia atakuwa huru kutafuta elimu katika fani anayopenda hadi kufikia upeo wowote kulingana na stahili na uwezo wake. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu elimu ni swala la kikatiba, na ndiyo maana hata tulipotayarisha dira ya maendeleo ya mwaka 2000 mpaka mwaka 2025, katika malengo matano tuliyoyaweka, mojawapo ya lengo ilikuwa ni kuwepo kwa jamii iliyoelimika vyema na inayoendelea kujifunza. Ipo kwenye dira ya nchi yetu. Lakini kama hiyo haitoshi, mwaka 1961 wakati tulipopata uhuru, Baba wa Taifa alitambua na alitangaza kwamba wapo maadui watatu wa nchi yetu. Maadui hao ni ujinga, umaskini na maradhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo yote toka tumetoka huko mpaka leo, na hao maadui watatu bado wanaendelea kutusumbua katika taifa letu. Na ndiyo maana hata viongozi mbalimbali na wadau wa elimu, wadau wa maendeleo wa Afrika walipokutana Kampala, Uganda mwaka 1991, walikuja na kitu kinaitwa the Kampala Document, ambao walikubaliana maazimio kadhaa. Moja ya jambo waliokubaliana ni muhimu wa elimu kwa vijana wa Afrika. Na wakasema vijana wa Kiafrika wafundishwe juu ya elimu, juu ya maadili ya Kiafrika, juu ya utamaduni wa Kiafrika, na wajifunze teknolojia zitakazoisaidia bara la Afrika katika kuleta maendeleo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, utaona haya yote ni masuala tumeanzia kwenye katiba, tumekuja kwenye dira, tumekuja kwenye sera, yote yanazungumzia elimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuja na mabadiliko makubwa kwenye sera ya elimu. Hayo mnatekeleza ni katiba. Na Mheshimiwa Rais ukiangalia amekuja na mabadiliko makubwa, lakini pia ameongeza rasilimali fedha kwenye wizara na kwenye taasisi. Hiyo tunampa hongera sana sana sana. Sasa tulikotoka imetufikisha hapa tulipofika. Hali ikoje? Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2023 Finscope wamefanya utafiti, na walipofanya utafiti Finscope wamekuja na matokeo. Matokeo haya yanatuambia hivi: Watanzania ambao wana umri wa miaka 16 na kwenda juu, ambao wana elimu ya kuanzia tertiary na kupanda juu, kwa Watanzania wote sasa hivi mwaka 2023 ni 5% tu ya Watanzania. Lakini asilimia 26 Watanzania ni wale ambao wana elimu ya sekondari, ndio elimu ya ambao wamefikia. Lakini takwimu hizo zinatuambia Watanzania ambao wamefikia kwenye elimu ya msingi tu peke yao mpaka sasa hivi ni 56%. Lakini kuna Watanzania ambao hawana elimu kabisa, hao sasa hivi wamekuwa ni 13%.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi takwimu, huu utafiti unatupeleka wapi? Na ukiangalia matokeo haya yanatupeleka kwamba mwaka 2023 Watanzania wenye uwezo wa kuongea Kiswahili na kuandika ni asilimia 79 tu. Maana yake nini? Maana yake kama ni asilimia 79, wengine hao hawana uwezo wa kusoma, hawana uwezo wa kuandika Kiswahili. Ukienda kwenye lugha ya Kiingereza, utafiti unaonyesha Watanzania wenye uwezo wa kuongea Kiingereza vizuri na kuandika ni asilimia 30. Lakini Watanzania asilimia 61 na kuendelea hawana uwezo wa kusoma wala kuandika Kiingereza. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inatupelekea wapi? Ndiyo maana tunahitaji kufanya mabadiliko makubwa kwenye elimu yetu ili kuwaandaa Watanzania. Na hili ndio wizara inakuja nayo, na hii ndio inayofanya kazi, na ndio maana tunawapongeza. Lakini ili tuweze kufanikiwa kwenye mabadiliko, tunahitaji walimu wenye ambao ni mahiri, tunahitaji wahadhiri ambao ni mahiri, ambao ni competent, watakaoweza kutupeleka huko tunakotaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tufikie hayo, walimu lazima maslahi yao yaangaliwe, motisha iwepo. Mwalimu hawezi kuwa anasononeka alafu kategemea kwamba atatoa maarifa mazuri kwa Watanzania. Kwa hiyo maslahi yao yaangaliwe, utaratibu wao uangaliwe vizuri, huu itasaidia. Lakini jambo la pili, utafiti kwenye vyuo vikuu na ushauri wa kitaalamu ni muhimu mno katika maendeleo ya nchi yetu. Tunahitaji watafiti, tunahitaji wafanye utafiti waisaidie nchi. Sasa tunahitaji uwekezaji wa kutosha katika hilo eneo ili tuweze kufikia hapo. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesema na watu wamechangia kuanzia jana. Taasisi inayosimamia ubora wa elimu ya shule za msingi na sekondari, tunafikiri sasa umefika wakati iwe ni taasisi au iwe wakala anayejitegemea ili aweze kusimamia ubora ule unaotakiwa. Hili ni la muhimu sana. Na katika hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu elimu ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi, ndio maana kule Mbozi Vwawa tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, mnatujengea chuo cha VETA, lakini bado hakijakamilika. Bado tunakuomba ongeza kasi ili kile chuo kikamilike, tupate wataalamu, tupate vijana wenye ambao watakuwa wamesomea aina mbalimbali za ufundi. Lakini tunahitaji tawi la chuo kikuu angalau hata moja. Mkoa wa Songwe hauna tawi hata moja. Sasa tunakokwenda pale tuko mpakani, tunataka wa Zambia, tunataka wa Malawi, wa Zimbabwe na watu wengine waje kusoma Tanzania, na wakija watatuletea fedha za kigeni. Kwa tunahitaji tujenge matawi na tuwatengeneze walimu wetu watoe elimu iliyo bora, tuvute watu wa nje, tutapata fedha nyingi sana. Hii itatusaidia sana Mheshimiwa Waziri. Sasa Mheshimiwa Waziri, katika hali hii tulio nayo, tunapohitaji walimu wenye maadili, walimu ambao wamesomeshwa, tunahitaji elimu pia wapate zaidi. Huwezi ukasoma mwaka 1980 ukaendelea kufundisha ukasema inatosha. Lazima uendelee kujifunza, kujifunza, kujifunza kama katiba inavyosema. Kwa hiyo muwe na programu za kuwaendeleza walimu, si tu wa vyuo, hata walimu wa shule za msingi na sekondari. Na iwe kila mwaka, kila mwananchi, kila mwalimu akafundishwe, apate hata semina kidogo, angalau anazaliwa upya, anakuwa na uwezo wa kudeliver na kuweza kutoa zana. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji vifaa vya kisasa vya kufundishia ili haya mabadiliko ya taaluma yatuwezeshe kuwaandaa Watanzania, tuondokane na hizi takwimu ambazo zinatuonyesha Watanzania wengi bado hatuna uwezo. Nchi inahitaji wataalamu, tunahitaji watu wenye fani mbalimbali, wanahitaji kujielimisha, wakomae, wawe mahiri, wawe ni competent katika maeneo yote, kwa kuwa na elimu, kwa kuwa na maarifa na kwa kuwa na ujuzi wa kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Asante sana, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Japhet Hasunga.